Wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara ambapo utakuwa nami Ziada Omari, nitakuangazia habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Tuungane sote mpaka tamati. Tukianza na habari za kitaifa. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amewaomba Watanzania kuendelea kuwa na subira wakati serikali ikiendelea kupitia mapendekezo ya tozo za miamala ya simu yaliyotolewa kufuatia malalamiko ya wananchi kuhusu ukubwa wa tozo hizo. Amesema kwa kipindi cha mwezi mmoja tangu tozo hizo zianze kutozwa, serikali imekusanya shilingi bilioni 48, ambapo kati ya fedha hizo bilioni 22 zimepelekwa kujenga vituo vya afya na bilioni 7 kujenga vyumba vya madarasa. Neema Mlai ana taarifa zaidi.
Waziri Nchemba ameyasema hayo katika mkutano aliofanya na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo ameelezea mpango ambao wizara yake unaofanya ili kushughulikia tatizo la tozo ya miamala na kusema kuwa ni kitu gani kilichochelewesha mpango huu kukamilika mapema.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea leo hii nikimaliza hiki kikao nitakuwa na kikao kingine ambacho kinahusisha kukamilisha hizo numbers baada ya kuwa zimeshatoka timu ya wataalamu, na tumesha network na Mheshimiwa Waziri Mkuu, atapangia kikao haraka cha kupokea hiyo taarifa na yeye afanye consultation. Kwa hiyo si muda mrefu sasa litatoka tamko la uamuzi wa mwisho, kitu gani ambacho kitakuwa kimeshakamilishwa na timu hizi zote za kwetu pamoja na za wenzetu. Kwa kuwa Watanzania wameweza kuvumilia siku hizi zote na kuendelea kuunga mkono serikali, hizi siku si nyingi, waendelee kuvumilia hivyo hivyo. Tutatoa tamko ambalo linahusiana sasa na framework ipi ambayo inakuwa nzuri zaidi inayohusisha numbers ambazo zimeangaliwa upande wetu sisi, lakini na upande wa wenzetu.
Vile vile Waziri Nchemba ameongeza kwa kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi mzuri ambao umewawezesha kuaminiwa na kupewa mkopo na Benki ya Dunia.
Penda nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mafanikio hayo. Niliwaambia jana kwamba kuaminika na bodi ya Benki ya Dunia kwa nchi yetu na kupitishiwa miradi mitano mikubwa yenye thamani ya zaidi ya trilioni 2.6 ni heshima kubwa sana kwa rais wetu ambayo amepewa na kuaminiwa na Benki ya Dunia na kufanikisha jambo hilo la kuweza kupata miradi hiyo ambayo itaenda kubadilisha kabisa sekta hizo ambazo zitapata fedha hizo. Kwa hiyo mimi na wasaidizi wenzangu ambao tumekuwa kwenye jambo hilo, tumeshuhudia heshima hiyo ambayo taasisi hizo zinaiona serikali yetu na zinavyomuona rais wetu.
Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Neema Mlai kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine, wakati huo huo, ofisi ya Rais TAMISEMI imepokea shilingi bilioni 22 zilizotokana na tozo za miamala ya simu ambazo zitatumika kujenga vituo vya afya 90 kwenye tarafa ambazo hazikuwa na vituo hivyo. Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema mbali na fedha hizo pia watapokea shilingi bilioni 7 kukamilisha vyumba vya madarasa na kuziagiza halmashauri kutumia wakandarasi kutoka maeneo husika. Mariam Bunu amekusanya taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema kuwa tozo mpya za miamala ya simu zitaleta matokeo chanya katika sekta ya afya, kwani serikali imepanga kuzielekeza fedha hizo katika miradi itakayowanufaisha wananchi wenyewe kwa kuweka vituo vya afya kila kijiji nchi nzima.
Hizi ni fedha za awali, kwa hiyo zinakwenda kujenga vituo vya afya katika tarafa ambazo hazina vituo vya afya. Niseme kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007 inaielekeza serikali kusogeza huduma za afya karibu na wananchi kwa kuwa na zahanati kila kijiji na kituo cha afya kila kata na hospitali kwa kila wilaya.
Waziri Ummy Mwalimu ameweka msisitizo zaidi kwa wakurugenzi wa halmashauri kuwa wao wanatakiwa kuwa wasimamizi tu wa miradi hiyo ya afya, lakini shughuli nyingine zote zinapaswa kufanywa na uongozi wa kata au tarafa husika.
Na nimeshaelekeza Anayechagua fundi ni kata husika, na sio jambo ambalo, maana kuna wakurugenzi ujanja ujanja wananunua vitu vyote wilayani alafu kwenye kata au kwenye kijiji hawana taarifa husika. Tunataka fedha hizi pia zirudi kwa wananchi kwa njia nyingine, zikaende kuchochea mzunguko wa fedha katika eneo husika.
Mariam Bunu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Mariam Bunu kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameshuhudia na kukagua kifaa cha kisasa cha kubaini wizi na upotevu wa mafuta ghafi kutoka bomba kuu la kupokea mafuta kutoka kwenye meli kuelekea kwa wafanyabiashara. Taarifa zaidi inafafanua.
Mnakumbuka mwezi mmoja na nusu uliopita, kamati ya ulinzi na usalama tulifanya ziara kwenye flow meter ile ya kule Kigamboni, na tulipotembelea pale tulibaini upotevu wa mafuta kwa maana ya kutoka kwenye flow meter kwenda kwa wateja. Na mtakumbuka kwamba niliunda kamati ya uchunguzi kubaini wizi. Nataka niwataarifu rasmi, kamati ile imemaliza kazi yake wiki mbili zilizopita, imetoa mapendekezo mbalimbali, imependekeza namna ya kukabiliana na upotevu wa mafuta na hasa watu wanaoiba mafuta baada ya flow meter kujiunganishia. Tuliuagiza uongozi wa mamlaka ya bandari kuanza kufanyia kazi baadhi ya mapendekezo kwa haraka, ikiwemo kutafuta na kununua kifaa ambacho kitadetect mtu yoyote aliyejiunganishia. Nitumie fursa hii kuwapongeza mamlaka ya bandari na mkurugenzi kwa kuzingatia maelekezo yetu. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam wameweza kununua kifaa hicho. Katika ripoti yetu, hiki ni miongoni mwa vifaa vilivyopendekezwa na vingine. Taarifa ile kwetu sisi mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu bandari hii ndio ilipo na sisi tunawajibika kiusalama na kiulinzi. Taarifa ile tuliagiza, imeanza kufanyiwa kazi, lakini tunaipeleka mamlaka ya juu kwa ajili ya maamuzi mengine mengi makubwa yaliyopendekezwa ili mamlaka za juu ziweze kuyafanyia kazi. Kwetu sisi mkoa wa Dar es Salaam tumetimiza wajibu wetu na tutaandikwa katika vitabu vya kumbukumbu na historia. Jambo hili halijawahi kusimamiwa serious. Kwa mara ya kwanza nipongeze kamati yangu ya ulinzi na usalama kwa kusimama kidete. Hata wale waliotukatisha tamaa kwamba jambo hili haliwezekani, leo limewezekana. Waliokuwa nafikiri kufanya biashara hiyo waache mara moja. Mwarobaini umepatikana na mamlaka ya bandari na vitengo vinavyohusika vya usalama hapa bandarini, tuanze operation ya kukitumia vizuri kifaa hiki. Vyombo vya ulinzi vilivyoko hapa, wakati zoezi hili linafanyika la hiki kifaa kufanya kazi, muingize timu yenu kuthibitisha hilo. Sio mimi makaa nazungusha tu, naona hapa naambia mzee, mbona umefanya hivi? Hapo hapo mtu akamatwe. Tunaamini kwamba baada ya kuja kifaa hiki tutabaini haraka tena watu wote waliojiunganishia na vifaa vingine vitakavyokuja. Tunataka kumaliza kabisa.
Taasisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA imesema wasanii wa muziki, sanaa za uchoraji, maonyesho na filamu wataanza kunufaika na kazi zao baada ya kuanza kutumika kwa sheria ya mrahaba mwezi Septemba mwaka huu. Mwanasheria wa COSOTA Lupakisyo Mwambinga amesema hayo kwenye mjadala ulioandaliwa na COSOTA na kuwashirikisha wasanii hao kujadili mapendekezo yaliyomo kwenye sheria hiyo ya mrahaba. Aklem Kumbata ana taarifa zaidi.
Katika kikao kilichokutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wanamuziki, wasanii wa sanaa za uchongaji, filamu na maonyesho, chenye lengo la kutoa maoni yao, hatimaye Lupakisyo Mwambinga, mwanasheria kutoka taasisi ya Kimiliki Tanzania COSOTA, amesema kuwa ifikapo mwezi wa 9, mara baada ya waziri kusaini sheria hii, itaanza kufanya kazi mara moja.
Hii kumbuka kwamba kwanza Mheshimiwa Waziri alikuwa anataka hili jambo likamilike mwezi wa 8, na alitupa takriban wiki moja Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba tuwe tumekutana na wadau. Kwa hiyo sisi baada ya yale maelekezo, kwanza tulikutana na wadau ambao ni wamiliki wenyewe wa vyombo vya habari. Tumezunguka kikanda, tulienda kanda ya kusini, kanda ya nyanda za juu kusini, tumeenda kanda ya kati ambayo tulifanyia Dodoma, kanda ya kaskazini tulifanyia Arusha, lakini tumeenda pia kanda ya ziwa ambayo tulifanyia Mwanza ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo na kanda ya mashariki ambayo tulifanya Ijumaa iliyopita tarehe 13 Dar es Salaam, tulikutana na wamiliki wa vyombo vya habari. Kwa hiyo leo hii ni mwendelezo wa huo mchakato, japo wiki moja hadi hiyo imepita. Kwa hiyo leo tukaona ni vyema pia tukutane na wadau wenyewe, wasanii wenyewe wa fani ya muziki. Kwa hiyo kanuni hizi ni mategemeo yetu kwamba ifikapo mwezi wa 9 mwishoni, Mheshimiwa Waziri atakuwa ameshazisaini na kwa ajili kuanza utekelezaji wake. Kwanza sheria yetu ya hakimiliki haitoi ulazima, yani haitoi wajibu wa kuja kusajili kazi, kwa sababu sheria inatambua kwamba swala copyright ni automatic right. Yani uwe umesajili au haujasajili, kazi yako inatakiwa ilindwe. Lakini sasa kitakachotokea kwamba tutapoanza kugawa mirabaa na tutapopata zile taarifa za nyimbo zilizochezwa labda kwenye TV na redio, sababu tutakuwa na mtambo wa kumonitor. Kama hujasajili, hela zako ndio zitakuwepo za mirabaa, lakini kama hujasajili ukija tutakuomba usajili kwanza ile kazi yako ili uweze kulipwa, kwa sababu kwenye kazi ya mziki kunaweza kukawa kuna watu wengi ambao walishiriki, ambao sheria inawatambua kama vile nao wanatakiwa kunufaika.
Mikoa za serikali ni 1.5% ya mapato ya matangazo au milioni 4, chochote kitakachokuwa kikubwa. Lakini redio za mikoa za binafsi zenyewe zitachajiwa 1% au tunapendekeza zichajiwe milioni 3, chochote kitakachokuwa kikubwa. Redio za wilaya za serikali tunapendekeza zichajiwe 1% ya mapato ya matangazo au milioni 1.5, chochote kitakachokuwa kikubwa. Redio za wilaya za binafsi tunapendekeza zichajiwe 5% ya mapato ya matangazo au milioni 1, chochote kitakachoonekana ni kikubwa kati ya hicho. Redio za jamii, community radio, hizi zinatumia kazi zetu za sanaa lakini zinasema hazipo kibiashara. Sasa kwa sababu zenyewe hazipo kibiashara, kwa maana ya kwamba hazijiendeshi na matangazo, basi zenyewe tumeziwekea kiwango sawia, kwa maana ya flat rate. Zote tumeziwekea shilingi 500,000 kwa sababu zinatumia kazi za sanaa pamoja na kwamba zenyewe zipo kwa ajili ya masuala ya jamii.
Lakini pia Mlimani TV imekutana na msanii mkongwe John Kitime pamoja na wasanii wakongwe wengine, na haya ni maoni yao.
Sisi wengine ambao toka 87 tunapiga hii kelele ni hatua na kikao cha leo nakifurahia sana kwa sababu yani kimekuwa watu at least wanatoa mapendekezo. Maana vikao vingine vya kimiliki kuna vikao ambavyo nimeshakutana nyuma, unakuta tayari watu fulani wameshanunuliwa. Kwa hiyo kija hapo unakuta wale wenye majina ndio wanaanza kupinga hiyo kitu. Hamna bana, acheni media ziendelee sijui nini. Kwa hiyo hasa hao ndio ma superstar, ndio wanavyosema hivyo. Kwa hiyo mwingine mnaonekana mna ndoto yenu tu hapo, mmekaa mmeandika makaratasi. Kwa hiyo cha leo kwa sababu wameweza kuja watu wenye kazi zao, watu wenye akili zao, kikao kinaenda vizuri. Nategemea labda hizi regulation, Mungu bariki, zitakuwa zile, at least tuanze sasa. Maana sio hela, sio kiwango kubwa, lakini at least tuanze tupate ule utamaduni ambao ulipotea, kwa sababu zamani tulikuwa tunalipa. Zamani nchi ilikuwa inakusanya, enzi za Tanganyika Broadcast, hii TBC zamani kwa Tanganyika Broadcast, zilikuwa inalipa mirabaha mpaka mwaka 65 66. Kwa hiyo ndio ikaacha, na in fact Radio Taifa kwa sababu iliacha, na radio hizi zingine zote zilipokuja mpya zikakuta hamna kulipa, ikaendelea huo utamaduni wa kuto kulipa. Ndio.
Mimi nasubiri utekelezaji kwa sababu hizi act zote hizi ni za miaka mingi zilizopita, hazikufanya kazi. Then mama amesema mpaka mwisho wa mwaka mambo yatakuwa vizuri. Ndio tunasubiri sasa tuone mwisho wa mwaka itakuwa namna gani, kwa sababu tusizungumzie past ya vitu vilivyopita, tuzungumzie Yajayo.
Kwa wanamuziki wengi mara nyingi nimeona waliofanikiwa ni wale ambao walifanya collab nchi za nje, kule ambako sheria kama hii ya COSOTA inafanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kwa spidi hii ya mama ya awamu ya sita, nadhani tunaelekea kuzuri. Mimi nina imani kubwa sana kwamba kile kilio cha siku nyingi sasa hivi kinaelekea kwenda mwisho. Wanamuziki wataanza kunufaika na wasanii wote kwa jumla.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Habari yake Akile Mkumbata inatupeleka moja kwa moja katika anga la kimataifa. Idadi ya watu waliouawa katika shambulio la kigaidi lililotokea siku ya Jumatano nchini Burkina Faso katika eneo la Sahel imefikia 80. George Edmund ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Serikali ya Burkina Faso imetangaza kuwa idadi ya watu waliouawa katika shambulio la kigaidi lililotokea nchini humo siku ya Jumatano imepindukia 80. Shambulio hilo lililotokea usiku wa Jumatano likilenga msafara uliojumuisha raia, wanajeshi na askari wa utoaji msaada limesababisha vifo vya wanajeshi zaidi ya 40 na raia karibu 20 mpaka sasa. Rais wa taifa hilo Roch Marc Christian Kabore ametangaza siku tatu za maombolezo yaliyoanza siku ya Alhamis na kuamuru bendera za nchi hiyo zipepee nusu mlingoti kutokana na maafa ya roho za watu yaliyosababishwa na shambulio hilo la kigaidi. Na Umoja wa Mataifa umehimiza mataifa jirani ya Afghanistan kufungua mipaka kwa Waafghani wanaokimbia taifa lao kutafuta hifadhi kwenye mataifa jirani. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na wakimbizi UNHCR Shabia Mantoo amesema UNHCR imeendelea kupokea Waafghani huku ikiomba umma wa kimataifa kutoa msaada kwa Waafghani hao. Haya yanajiri siku chache baada ya Taliban kuchukua madaraka katika taifa hilo, huku wakiripotia kuwasaka nyumba kwa nyumba wale wote waliofanya kazi na serikali iliyopita na NATO, hali inayoongeza taharuki kwa taifa hilo. George Edmund, Mlimani TV.
Mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake George Edmund inatupeleka mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za michezo.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena kutoka kwenye mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo, tukianzia nchini Tanzania. Mashabiki wa soka nchini wamesema aliyekuwa mchambuzi wa soka nchini Mwalimu Alex Kashasha ambaye amefariki dunia ameacha pengo katika tasnia ya habari za michezo. Kilian Silvin ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Mlimani TV, wadau hao wa soka wamesema Mwalimu Kashasha alikuwa mchambuzi mahiri na mwenye ubunifu mwingi katika tasnia ya utangazaji wa habari za michezo.
Kwa kweli kifo cha Mwalimu Kashasha kwa kweli kimetuletea simanzi kwa sisi wana michezo, kwa sababu tulikuwa tunapenda sana kumsikiliza vile anavyochambua, naona bwana, zile nani zake, zile spin zake zilizokuwa anaziongea kuhusu masuala ya kimchezo, jinsi anavyochambua, anavyomtaja mchezaji, goli litakapofungwa na kuchambulia. Kwa kweli hatuwezi tukapata tena mtu kama yule, hata kama watakuwepo, lakini sio kama yule.
Pengo lake ni kubwa, lakini kuzibika labda si rahisi, kama labda kwa sababu anaweza akapatikana mtu akawa mchambuzi lakini hawezi akawa kama yeye. Unaona, ila ni wachambuzi ni wapo, ila kuzibika kwa pengo lake kwa Mwalimu Kashasha si kirahisi rahisi kama watu tunavyoona au tunavyofikiria. Kwa Mwalimu Kashasha atabaki kama Mwalimu Kashasha, na mwingine naye atakayekuja atakuwa kama mwingine, lakini si rahisi aweze akawa kama Mwalimu Kashasha.
Katika hatua nyingine, wadau hao wamesema wana imani kubwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania kilichotangazwa na kocha Kim Poulsen na wameshauri wachezaji wa timu hiyo waonyeshe uwezo wao.
Kikosi cha timu ya taifa ni kikosi kizuri, ila watu wameibuka na mjadala mikubwa sana kuhoji kwa mlinda mlango Ramadhani Kabwili. Watu wengi wamekuwa kwamba performance yake ni yuko chini sana, kuona hajacheza mechi nyingi, unaona, lakini hiyo sio solution ya kuacha kuitwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu ile ni mchezaji, unaona, mpaka mwalimu anakuja anamuita kwenye timu, anajua kwamba bana performance yake ikoje, unaona, aidha hata kama asipocheza atamtengeneza kwa mechi za baadaye.
Kikosi ni kizuri, kikosi kizuri, lakini mapungufu ndo kama pale kamwita Kabwili, lakini yule goalkeeper wa Prison alikuwa anaitwa Jeremia Kumenya yule asingeweza kumuita Kabwili nani Kabwili baada ya kumwacha yule goalkeeper. Sasa Kabwili hana msaada kwenye timu ya taifa.
Kwa upande wake, mwalimu msaidizi wa kikosi cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Bilalo Bilo amesema kikosi cha Stars kimesheheni wachezaji wenye uwezo mkubwa na anaimani watafanya vizuri.
Kuna wachezaji ambao wana performance ambayo inahitajika kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo maeneo yote yameshiba, yameshiba kwenye kiungo, kwenye mabeki, kwenye striking kule. Naamini kiko vizuri kabisa, kiko vizuri. Na Mwalimu Kim ni muumini wa kupenda soka, watu wacheze, wacheze, wacheze.
Kwenye mechi za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, timu ya taifa Tanzania ipo kundi moja na timu za taifa za Benin, Madagascar pamoja na DRC Congo. Kilian Silivini, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Kilian Silvini kwa taarifa ya michezo. Mtazamaji wa Mlimani TV, moja kwa moja twende kwenye dira ya michezo kimataifa. Klabu ya Arsenal ya England imeendelea kujipanga kwa msimu ujao wa ligi kuu kwa kukamilisha usajili wa mshambuliaji Martin Odegaard kutoka Real Madrid. Baraka Kayombo ana mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Hii ni dira ya michezo kimataifa ikianzia pale nchini Uingereza kwenye klabu ya Arsenal ambayo imekamilisha dili la kumsajili na kumtambulisha kiungo Martin Odegaard aliyekuwa anamilikiwa na klabu ya Real Madrid kutoka pale nchini Hispania. Mchezaji huyo wa Norway mwenye umri wa miaka 22 amesajiliwa kwa mkataba wa kudumu ambapo utamweka klabuni hapo hadi mwaka 2026 huku paundi milioni 30 zikitumika kumng'oa kwenye viunga vya Bernabeu. Odegaard amekipiga kwa washika bunduki hao wa London kwa mkopo tangu mwanzoni mwa msimu uliopita mwaka 2020-21 huku akionyesha kiwango kikubwa, hivyo kupelekea kusajiliwa kwa mkataba wa kudumu ndani ya klabu hiyo. Akiwa na Arsenal, Odegaard amecheza jumla ya mechi 14 huku akiingia kambani mara moja na kutoa pasi za mwisho mara mbili. Tukitua nchini Uturuki, klabu anayekipiga Mtanzania Mbwana Ali Samatta Fenerbahce jana ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya HJK Helsinki kutoka pale nchini Finland kwenye mechi ya UEFA Europa League ambapo ulikuwa ni mchezo wa hatua za awali za mkondo wa kwanza. Licha ya Fenerbahce kushinda mchezo huo, lakini nyota huyo wa Kitanzania hakuwa sehemu ya mchezo huo na hakuwepo hata benchi. Huko PSG nako, licha ya kikao na mabosi wa timu hiyo, mshambuliaji Kylian Mbappe ameendelea kutoa msisitizo wa kutaka kuondoka na kujiunga na klabu ya Real Madrid inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Hispania almaarufu kama La Liga. Mbappe mwenye umri wa miaka 22 amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya matajiri hao wa Ufaransa na mabosi wake bado hawajaonyesha dalili ya kumruhusu kuondoka kama yeye anavyodai. Na iwapo hataondoka ndani ya msimu huu, ataondoka kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na kujiunga na miamba hiyo ya Bernabeu, maana kijana Mbappe amesema hana mpango wa kusaini mkataba mpya na kuendelea kutumikia klabu hiyo. Na tukimaliza na ratiba za michezo mbalimbali barani Ulaya, leo pale nchini Ufaransa kutakuwa na mchezo wa Ligi 1 utakao wakutanisha Brest dhidi ya PSG. Hispania, Real Betis watamenyana na Cadiz, pia RB Leipzig watakatana shoka na VfB Stuttgart pale nchini Ujerumani kwenye mchezo wa Bundesliga.
Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Baraka Kayombo wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Baraka Kayombo imetutamatishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Ziada Humali. Asante na kwaheri.